Sayuni TV.
Tunakukosea, tunayo mapungufu. E Bwana, tusamehe, maana wawili hawawezi kushirikiana njia ikiwa hawana mapatano. Nasi tumekuja tujipatanishe nawe, tuone neema yako. Anza kuomba msamaha, anza kuomba toba, anza kuomba rehema. Nenda magotini mwa Bwana, mwambie Bwana nisamehe. Sitaki kukusanyika kama Mafarisayo, sitaki kukusanyika kama waandishi na Masadukayo, sitaki kuja mbele zako kama mazoea. Nataka kuja mbele zako ili ufanye jambo jipya. Kila ninapokuja machoni pako nikuone. Mwambie Bwana nimekuja mbele za uso wako. Mwambie Bwana nimekuja machoni pako. Mwambie Bwana nisamehe, nioshe. Mimi ni mwenye dhambi, mimi ni mkosefu, sifai hata kuinua macho yangu kutazama kama yule mtoza ushuru. E Bwana wangu, naomba unioshe, ninayo mapungufu mengi. Omba rehema kwa ajili yako, omba rehema kwa ajili yako, omba toba kwa ajili yako. Halafu ombe toba kwa ajili ya mume wako, kwa ajili ya mke wako. Ombe toba kwa ajili ya ndugu zako wote. Ombe toba kwa ajili ya baba zako, mama zako, babu zako na bibi zako. Ombe toba kwa ajili ya wanao. Ombe toba kwa ajili ya wachungaji waliopo Kigoma Tanzania na nje ya Tanzania. Ombe rehema kwa ajili ya wazee wa kanisa, mashemashe, wainjilisti. Ombe toba kwa ajili ya waimbaji, kwa ajili ya wahudumu, kwa ajili ya kanisa zima. Omba rehema mbele za Bwana, mwambie Bwana nisamehe, mwambie nioshe, mwambie nitakase, mwambie nikubali. Bwana, nimekuja machoni pako, nimekuja mbele za uso wako, na kusihi utusamehe, na kusihi utuhurumie Bwana. Tuoshe kwa madhaifu tulionayo, ili tusije kama watu wanaopoteza muda. Wewe ni Baba, wewe ni Mfalme. Takasa kila moja aliyoko mbele zako Bwana. Nisamehe mimi mwenye dhambi, mimi mkosefu, nikubaliwe mchana wa leo machoni pako. Nimekuja ili kila chochote kilichotamkwa juu yangu kinyamanze na neno lako lisimame. Bwana, useme wewe, asiseme mwanadamu. Na ikamata ardhi ya Kigoma, na ikamata anga ya Kigoma, anga ya kwanza hadi anga ya saba. Na kamata ardhi ya Masanga. Naomba neema yako, chochote kilichonenwa kwenye ardhi hii kinyamanze. Kila chochote kilichotambikiwa, kafara zilizotolewa ili kutushambulia zinyamanze. Damu yako isimame. Elia anasema na ijulikane Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo. Ajulikane Mungu wa Isaka, Mungu uliyetuita tukutumikie, Mungu uliyemleta baba huyu na mama huyu, kijana huyu wa kike na wa kiume mahali hapa, ili Bwana sibaki kama alivyo. Tumekuja tutowe kwenye laana, kwenye vifungo, kwenye madhabahu zinazotushambulia. Neema yako ikadhihirike na kujifunua. Sante kwa sababu Bwana hutanyamaza. Sisi ni wenye dhambi, tuone neema yako. Mimi mwenye hatia nilikombolewa kwa damu. Unaweza kukaa. Dhambi zangu na zako alizichukua kwa damu aliniokoa. Imba dhambi, dhambi zimetungikwa msalabani, alipojitoa Mwokozi, alidharauliwa na kukataliwa, atupatanishe na Mwokozi. Alidharauliwa na kukataliwa, atupatanishe na Amen. Tulikuwa na neno linalosema Mungu ajitofautishe na miungu mingine iliyopo Kigoma au iliyoko kwenye ukoo wako, kwenye familia yako. Sasa Jumanne wakati tunaomba, Bwana kanisemesha jambo hili. Niliona watu wanatokwa na yale nilisema kama unaweza kukumbuka primary na hisi darasa la ngapi mlisema la 4 ndo wamechora kwenye yale masomo ya sayansi, mtu amebaki kwenye mifupa na sawa, ule muonekano na ukumbuka. Nikaona vinachomoka na watu pa pa pa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wakati tunaendelea na maombi, Bwana akaniambia ndio, kuna watu ambao wametamkiwa laana na wanajua kama wametamkiwa nini laana hiyo inazuia wakati wengine wanapata neema, wao wasifanyeje? Wasipate neema. Na nilipouliza mimi nilijua ni mtu mmoja, kumbe ni wengi. Kumbe ni wengi. Bwana Yesu asifiwe. Naomba niulize tena, nani ambaye anajua, anafahamu alitamkiwa laana hivi ana kwa ana? Wewe nitavua nguo utakufa hivyo hivyo, wewe ambaye anajua jambo hilo inue mkono wake juu kwamba mimi nilitamkiwa laana. Inua mkono wako. Bwana Yesu asifiwe kabisa. Pole sana, lakini nakupa habari njema leo, laana itaondoka kwa jina la Yesu. Ninaposema kuondoka, maana yake itakosa nguvu ya kuzuia kile ambacho ilitakiwa kikujilie. Hakuna kitu ninachomshukuru Mungu kwa sababu Mungu wetu anasema, anazungumza, na akikwambia kitu na matokeo yanaonekana. Tangu siku aliponiambia kuna mtu ambaye neema hata ingemjilia, kuna roho ya laana inakuja inasimama mbele yake kuzuia, nilianza kuona neema inatujilia. Haleluya. Sasa kabla hatujaomba, okay, hao ni wale ambao waliona face to face. Kuna wale ambao walisikia mama yako amesema hivi, bibi yako alisema hivi, nao pia tunao. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Inafutika katika jina la Yesu. Okay, kama unaandika sasa, andika ondoa ukuta wa laana unaozuia neema yako. Ondoa ukuta wa laana. Nimeita ukuta. Mimi Mungu aliniambia shughulika na laana. Mimi nimeongeza ukuta kwa sababu Mungu anapokuambia ondoa kitu fulani, maana yake ni kizuizi, si sawa eh? Mungu mimi aliniambia shughulika na laana juu ya mtu huyu. Sasa na mimi nikaongeza ondoa ukuta, kwa sababu kama Mungu anaiona laana inazuia, maana yake ni ukuta huu. Sasa andika ondoa laana, Mrudia tena, ondoa ukuta wa laana unaozuia neema yako. Kuna watu ambao kwa kawaida inatakiwa waishi maisha fulani, wana haki, wana sifa zote, wana sifa ya kuitwa mama, wana sifa ya kuitwa baba, wana sifa ya kuitwa msomi, wana sifa ya kuitwa tajiri, wana sifa ya kuitwa jina jema. Lakini hiyo sifa wanaiona kwa macho, tena kwa mbali, wakienda kuigusa inayeyuka machoni pao. Kwa nini? Kwa sababu tuna watu ambao wametamkiwa maneno, tena sio hata yale ya kusikia. Mtu anatamkiwa, wewe tutakuona, wewe tutaona maisha yako, umenifanyia hivi, tutaona maisha yako. Na wengine hata kwa kuokoka walitamkiwa laana, umeokoka utakufa hivyo hivyo. Ni laana.
Laana ni nini? Ni maneno yanayotamkwa ili ukutwe na mabaya, yanafungua mlango wa mabaya. Hata kama mabaya yasingekupata, yanapata wepesi ya kushambulia na kufanikiwa kwa sababu yamefunguliwa mlango. Kuna wakati unaweza ukafanya vita ukatumia nguvu kwa sababu unavunja ukuta, na wakati mwingine kuna pazia unafika unafanyaje? Unaingia tu. Haleluya, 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 haleluya. Kuna kitu Roho Mtakatifu ananinong'oneza. Kuna mtu ambaye wakati anaolewa aliolewa kwa mtu ambaye wazazi hawakuwa wamepatana naye. Sikia kitu ambacho Mungu ananiambia sasa. Aliolewa kwa mtu ambaye kuna ile unakuja unatambulisha mtu huyu, si sawa? Wazazi wanajua yule ni mkwe wetu, wazazi wanajua yule ataolewa kwa huyu. Halafu baadaye binti anaamua mimi huyu simtaki, nataka yule, halafu anaenda. Kuna maneno waliyatamka ambayo sio mazuri kwako, ya laana. Uliolewa na mtu ambaye sio waliyekuwa wamemtarajia kwenye familia. Familia walimjua mwingine, halafu aliyekuoa ni mwingine. Walikutamkia nini? Laana. Na kuna mambo huko unayaona kwenye ndoa yako yanakusumbua, halafu haujui hata sababu. Haujui hata sababu. Chanzo ni siku nafanyaje? Wazazi waliumia. Sijui kama huyo alikuwa ameshatoa fedha, walijitambulisha tu, unajua wewe. Lakini naambiwa waliyemtarajia wazazi sio huyo, familia. Yaani kuna wakati kwenye familia kwa najua fulani atamuoa fulani, fulani ataolewa na fulani, halafu dakika za mwisho kuna kitu kilitokea, haukuchukuliwa na huyo. Dakika za mwisho sijui nini kilichotokea, lakini naambiwa hukuchukuliwa na huyo ambaye wazazi walikuwa wamekodorea nini macho. Waliumia na walifanyaje? Walitamka, waliumia sana, wakaona kama huna adabu, umewakosea, umefanyaje? Sasa hii sijui niifanyeje mtu, sijui nimuombeje. Nikisema mfunike macho, kuna mashahidi kona wanafanyaga hivi. Unaweza ukaniruhusu ufunge huyu nayemsema ufunge hata siku moja, hata masaa 12, alafu takuja nikuombee. Nikikuombea hapa sio heshima. Kuna vitu sipendagi sana. Nilisema Kigoma yetu ni ndogo sana, ndo shida. Kuna mtu mmoja aliye kuniambia, mchungaji, sio unawafukuza wachawi unawagusa. Nikamwambia hii sio Dar es Salaam, ni Kigoma. Kigoma ukafanya kitu kwa mtu sasa hivi, hata ibada haijaisha. Ibada haijaisha, ishapigwa simu wapi? Nyumbani. Fulani wamemfanya hivi, fulani fulani, kwa sababu watu wote ni kama wanajuana. Unaweza ukahisi mtu hakujui, anakujua. Juzi tulikuwa tumeenda kumuona mzee, alikuwa Ujiji, kwa dada yake alikuwa amefishwa. Wakati huyu mama watoto wawili anasema alikuwa amedumkia kule, sio alikuwa amefanyaje, ananipigia. Nikauacha nikazunguka pale, kuna ukuta unazunguka hivi. Niko naongea nasema namuombea yule huyu mama, naomba na huyu mama. Kumbe ile ile nyumba jirani kuna mtu wetu ambaye anakuja kusali hapa. Halafu eneo ambalo hata huwezi kufikiria. Namaliza kuongea naye anasema mchungaji huko huku. Nikashtuka, na wewe huko huku. Unaishi wapi? Naishi hii nyumba hii. Sasa nikajiuliza wale ambao wanatembea tembea kama tumbuza ambao hatuna adabu. Unaenda kuingia kwenye unasema hapa mimi hawanijui. Alafu nakutana na yani jana ndio alikuwa unamweka kusema umekuja na wewe. Mwisho unagombana na boda boda, kumbe kuna ugomvi watu naamua wa boda boda. Yaani nisema ndio ile boda boda, sio yeye aliyekusema, watu wanakujua.
Sasa naogopaga hicho kitu. Kuna kitu naweza kumwombea mtu hapa, lakini umefanyaje? Umetangaza. Naomba kitu hiki. Huyu ninayemsema huyu ninayemsema, sina hekima. Hata ningewaambia watu wafumbe macho watafumba, na uhakika watafumba, lakini hivi ufunge siku moja, hizi siku mbili tatu hizi kabla sijaondoka, utakuja nyumbani nikuombee. Inawezekana hata kabla haujafuturu. Yaani unaweza ukashinda umeomba kwa masaa 10, tukimalizana na wewe uende ukafanyeje? Ukafuturu. Lakini ni mtu wa namna hii. Sijasema kila mtu. Ni mtu ambaye wazazi waliyemjua atamuoa, si aliyemuoa. Sijajua ni hatua gani mkao mmefikia, kama ni ya mahari au ni ya kutambulisha au ni ya kufanya, sijui. Lakini waliyemjua wazazi, dakika za mwisho huyu mtu aliolewa na mtu mwingine, halafu wakanena vibaya. Yale maneno yanaishi kwenye maisha yako, na unaweza kuona hata ndoa yako iko kama hivi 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 hivi, halafu hata hujui hata sababu. Unaweza ukamlaumu Mungu, Mungu mbona hii kitu mpaka kiondolewe, hii alama mpaka iondolewe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Laana ni nini? Laana ni maneno yanayotamkwa kumtamkia mtu apatwe na mabaya. Anaweza kutamkiwa mtu au watu au taifa au jamii au familia au eneo. Eneo linaweza kutamkiwa mabaya. Hili eneo 1 2 3 4 5. Unakumbuka Mungu anasema nchi, nchi, sikia maneno haya. Eneo linatamkiwa mabaya. We ukiwekeza kwa eneo au ukiishi kwenye eneo unapambana na jasho mpaka ugundue sababu ni nini. Bwana Yesu asifiwe. Laana ni maneno yanayotamkwa kumtamkia mtu apatwe na mabaya. Anaweza kutamkiwa mtu mmoja anaweza kutamkiwa hayo maneno ikamtesa sana. Lakini pia wanaweza kutamkiwa watu au inaweza kutamkiwa taifa. Taifa likawa na laana. Ukiingia ndani ya hiyo taifa hakuna kinachoendelea. Au ikatamkiwa familia. Kwenye hii familia hakuna ni piga nipige. Au hata eneo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Okay, kibibilia laana ni nini? Kuna vitu viwili nataka nizungumze nawe. Kuna hukumu au matokeo ya dhambi kibibilia. Sasa ni hukumu au matokeo ya dhambi, kwa sababu matokeo ya dhambi huwa yanatokea, huwa yanaleta matokeo mabaya. Lakini pia bii yake ni kutengwa na baraka za Mungu. Tunaposema laana ni kutengwa, kutengwa, kubaguriwa, kutengwa na baraka za Mungu, unaondolewa. Haleluya, haleluya, haleluya. Kila baraka za Mungu zikitaka kumjiria mtu huyu, roho inasimama. Hapana. Na kwa sababu laana ni maneno yanayotamkwa, uwe na uhakika kila neno lina roho nyuma yake. Kila neno lina roho nyuma yake. Wewe utakufa hivyo hivyo. Roho ya maafa maafa inakuja inafanyaje? Inadikira pa. Ukitaka kufanikiwa inakuja inasema, huyu atakufa hivyo hivyo. Mtu akitamkiwa hutakaa kwenye ndoa. Yaani hata wewe unapiga magoti mbele ya mume wako au mbele ya mke wako. Kuna wanaume wanapiga magoti. Sheri sweetie, maji ya kunywa haya. Si unaona umepiga magoti? Anachokifanya anapokea maji. Sasa ndio unanifanyia maigizo hapo. Haoni kile ulichokifanya, anaona nini? Yaani ile roho linamwambia, ona kuchezea maigizo huyu. Anapiga magoti, ndio vitu gani sasa hivi? Anapiga na nini? Na buti. Unajiuliza, nifanye nini kwa huyu mwanaume nielewe? Hata ungefanyaje, ile roho inakuja inasema alitamkiwa.
Haleluya, haleluya. Okay, soma nami kitabu kile cha Mwanzo sura ya 4 mstari wa 9 hadi 12. Anasemaje? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya, haleluya. Wakati anatafuta, ngoja nianzie mwisho huko nikueleze kitu hiki. Dawa ya kitu hiki ni kutubu, kubadilika na kupata rehema ya Mungu. Ndio dawa yake. Maana huenda nisifike huko, nikueleze mapema ili uanze kushughulika nalo hata ukiwa nyumbani kwako. Kutubu, kubadilika. Kubadilika nini? Tutakuja tuchambue kama ni Jumanne, kama ni na hofu naweza nisifike huko. Lakini pia neema ya Mungu ambayo ndio ambayo nataka kuizungumza sasa hii. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Lakini pia kuna watu ambao walipata laana kwenye Biblia, au kuna vitu au kuna watu watano ambao walipata laana kwenye Biblia. Acha hiyo familia yako. Jina la Bwana libarikiwe. Kabla hajasoma, wa kwanza ni Kaini. Kaini alipata laana. Atasoma utasikia. Lakini pia ile Mwanzo 3:14, naenda kwa staili kwa sababu ya muda wetu. Nyoka nayo ilipata nini? Laana. Kwa sababu imepata laana ya kuambiwa wewe utatembea kwa tumbo kwa sababu umemdanganya mwanamke huyu, umefanyaje, na kikuwahi atakuponda kichwa chako, ile ni laana. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mtu wa tatu ni Kanaani. Kanaani ni mji, lakini mji uliotokana na mtu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mwanzo ile 9:25, hatutasoma ndio maana niko nataja hivi, alafu twende tutiririke. Tutasoma nilichokitaja tu, mengine hatutasoma. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kama umewahi kufuatilia historia ya mtu mmoja anaitwa Nuhu. Bwana Yesu asifiwe. Mwanzo 9:25. Mwanzo 9:25. Nuhu alikuwa na watoto watatu, mmoja anaitwa Shem, mwingine Yafeti, mwingine Hamu. Sasa baada ya kutoka kwenye safina, jambo lililotokea siku moja Nuhu amelima, amefanikiwa. Ndio maana Biblia inasema ukifanikiwa usimsahau Mungu. Akapata mizabibu, akafanikiwa, akanywa pombe, sio pombe, tuseme divai. Akanywa divai, akalewa. Biblia inasema kafanyaje? Akalewa. Alipolewa, kawaida ya mlevi hakumbuki mambo, akasahau kujifunika. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Akasahau kufanyaje? Kujifunika. Wakati Hamu anaingia ndani ya, akamkuta hajajifunika, akafanya kosa moja, akakimbia kwa ndugu zake, kwa kina Shem, na anasema yani jamani, baba amelewa sana, amelewa, yani ukiangalia kwa ndani ni kituko, hajajifunika. Akina Shem wao waliposikia hiyo wakasema, pana wewe Hamu. Wao wakakimbia. Hata Biblia inasema wakaenda kinyume nyume, wasimuone, wasione aibu ya baba yao, wakamfunika. Wakati mwenzao Hamu yuko anacheka yani baba wao wakafanyaje? Wakamfunika, hata bila kugeuka, ni aibu. Sasa Biblia inasema pombe zikaisha au divai ikaisha, akarudi kwenye hali yake ya kawaida, akagundua kilichotokea. Akagundua kilichotokea. Inawezekana walimwambia si ndio tumekufunika, lakini Hamu yeye anacheka. Ndio maana usikubali aibu ya mzazi wako kuianika, awe wa kimwili au wa kiroho. Wenzetu kwao na jamaa pale, mtumishi wa Mungu, wanaelewa jambo hili. Huwezi kusikia jamani, no. Hata wakijua kuna majanga huko ndani hawaongeagi. Kwa nini? Walifundishwa hivi. Sasa wakati Hamu anacheka huyu mzee, pombe zilipoisha, divai ilipomtoka, urefu ulipoisha, akamwambia wewe Hamu, wewe, kwa sababu ulinicheka. Sasa Hamu alikuwa na watoto. Huyu Kanaani aliyelaaniwa, Ndo tatizo la laana sasa. Aliyecheka ni Hamu, anayelaaniwa Kanaani, mjukuu. Aliyecheka ni nani? Baba. Cheki laana inayotamkwa kwa mjukuu. Hakusema Hamu umelaaniwa, anasema Kanaani. Eh? Na ndio maana hata ukifuata historia yao, siendi huko, ilifika baadaye ndo kilichofanya wanyang'anywe nini? Nchi. Yaani ishu ya laana inakupokonya kila kitu. Miaka imeenda huko. Watoto wa Yakobo wanakuja kupewa Kanaani. Kwa nini wapewe hiyo? Si Wakanaani walikuwepo? Angalia chanzo. Laana ya Nuhu. Anasema, utasoma mwenyewe hapo utaona. Badala ya kumrani Hamu, anaraniwa nani? Kanaani. Anaraniwa mjukuu. Tena Biblia inasema babu yake anamrani. Aliyekosea baba anayebeba laana. Unafikiri ni kwa nini? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Okay. Siku nikitoa nitakuja nichambue sasa hii nayo ni kitu kingine. Lakini nakupitisha hapo uone picha ya madhara ya laana. Hairi mtu peke yake, inakula mpaka wajukuu, mpaka vitukuu. Kwa hiyo hawa Wakanaani wanakuja kupata shida, lakini chanzo ni nini hapa? Na leo ndio maana Mungu anawaambia Waisraeli ni uzao huu mwingine sasa, Bwana Yesu asifiwe. Anawaambia mnaabudu miungu ya Wakanani, lakini Kanaani ni nani? Katokana na kwani Nuhu hakuwa mtu wa Mungu? Si alikuwa mtu wa Mungu, lakini ni matawi kina Shemu na kina nani, lakini kuna tawi lenye laana. Leo hata hii migogoro unayoiona ya vita, si Palestina, vitu gani na nini, ni historia ambayo imetokana na wapi? Huku nyuma. Tutakwenda huko siku moja. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Lakini mtu mwingine ni Yuda Iskarioti, naye alipata laana baada ya usaliti, laana iliyomletea mpaka mauti. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mtu mwingine aliyepata laana, unajua ni nani? Ni mtu aliyekuwa amepata neema ukaa chini ya nabii Elisha, Gehazi. Kuna watu hawaelewi kitu hichi. Tunasoma tu Gehazi akamwambia Elisha, baba tumenani, Mungu mfungue macho. Gehazi alifunguliwa macho, lakini baadaye alikuja kupata laana. Laana aliyoipata ni hii. Wakati Naamani anapata habari kwamba kwetu, yule kijakazi anasema ingekuwa huyu mtu yuko kwetu angepona huu ukoma. Alifunga safari, na yafupisha, wewe tuwe makini kusikiliza. Alifunga safari kwenda kwa nabii Elisha. Wakati amefika kwa nabii Elisha, Elisha akamwambia akajichovye Yordani mara ngapi? Mara 7. Akasita sita, mwisho akakubali, akaenda akajichovya mara 7. Sasa wakati amepona, alikuwa amebeba sadaka, alikuwa amebeba shekeri na vitu vya thamani. Alipomkabidhi Elisha, Mungu akamkataria, usipokee sadaka za nani? Za Naamani. Bwana Yesu asifiwe. Usipokee nini? Sasa ilikuwa ni fedha nyingi. Gehazi yuko anatoa macho, anasema jamani, yani anakataa kabisa hii. Yani anaikataa. Alipobembeleza ikashindikana, akaondoka. Alipoondoka Gehazi akapata akili, kuna wajanja wajanja. Akapita mlango mwingine akazunguka. Wakati Naamani anafanyaje? Anaenda, akamkuta njiani. Naamani alipogeuka anamuona Gehazi anakuja, akamuuliza vipi? Gehazi anamjibu hivi, amenituma Nabii Elisha, nipe hizo sadaka. Haleluya. Akachukua nini? Akamwambia na mimi nilitamani. Akamtwika zile nini? Sadaka. Gehazi akaenda akazificha ndani ya nyumba yake, akarudi mbele ya nani? Ya Elisha kuendelea kuhudumia.
Elisha anamuuliza hivi, umetoka wapi? Gehazi anajibu, mimi nilikuwepo tu. Cheka anachomwambia, ulipoondoka haukujua kama roho ilikuwa pamoja na. Cheki kinachotokea. Akamwambia sasa umepata laana ya nini? Ule ukoma uliokuwa kwa Naamani, huo ukoma utakuwa wa kwako. Haleluya. Gehazi aliyepata neema akaingia kwenye laana. Haleluya. Oh, kitabu cha Wafalme wa Pili 5:23 hadi 27. Utasoma mwenyewe lakini. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Gehazi akapata laana kwa sababu ya tamaa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu ananielewa? Okay, turudi Mwanzo 4:9-12. Vifungu vingine vyo utasoma mwenyewe. Ehe, anasemaje?
Maandiko ya Mungu anasema, Bwana akamwambia Kaini,
Ndiyo. Bwana akamwambia Kaini,
yuko wapi Habili ndugu yako?
yuko wapi Habili ndugu yako?
Akasema, sijui, mimi ni mlinzi wa ndugu yangu?
Ndiyo. Sijui. Mimi umenifanya kuwa mlinzi wa ndugu yangu, unanilipa mpaka uniulize habari zake. Anasemaje?
Akasema, umefanya nini?
Akasemaje? Umefanya nini wewe?
Sauti ya damu ya ndugu yako,
Umefanya dhambi na umekosa neema ya kutubu. Maana ilitakiwa wakati Mungu anamuuliza aanguke na kutubu. Kuna watu wana shida kwenye kuomba msamaha na kutubu, hata ufanyeje hatubu, hata kikosea hatubu. Hata Mungu angekwambia huyu amefanya 1 2 3, mtabishana mpaka aje kubali. Mpaka aje kubali. Hata kama alifanya uzinzi atakwambia tu niombee, nina tamaa ya uzinzi. Hakwambia alifanya uzinzi, nina tamaa ya uzinzi. We unafikiri bado anawaza, kumbe alishaanguka miaka nenda rudi. Kuna watu hawana neema ya kutubu hata wangeonywa. Haleluya. Sasa mmoja wao ni Kaini, hakuwa na neema ya kutubu. Wewe Mungu ameshakuuliza maswali, wewe si ukubali tu. Angesema Mungu naomba unisamee. Yaani dawa ya Mungu ni kuambia nisamee. Bwana asifiwe. Hataki nyoka nyoka. Halafu
na sauti ya damu ya ndugu yako inanililia kutoka katika ardhi.
twende haraka. Ndiyo. Ndiyo.
Basi sasa umelaaniwa wewe katika ardhi
Basi sasa umelaniwa wewe katika ardhi
iliyofumbua kinywa chake.
iliyofumbua kinywa chake.
Ipokee damu ya ndugu yako kwa mkono wako.
Kipokee damu ya ndugu yako msababishaji wewe.
Utakapoilima ardhi,
Utakapoilima ardhi
haitakupa mazao yake.
mazao hayataota kwa sababu yako wewe, ila mwingine akilima mazao yataota.
Utakuwa mtoro
Utakuwa mtoro,
na mtu asiye na kikao duniani.
utatangatanga duniani, mahali popote utakapotamani kukaa pata kukataa. Laana hiyo. Alafu huyu sasa nazaliwa, bahati mbaya unazaliwa kwenye viuno vyake. Alafu wakati Lawi anaambiwa anastahili kupokea sehemu ya 10 kwa sababu baba yake Ibrahimu alitoa sehemu ya 10, ile Waebrania 7:9. Alafu wewe sasa pofu kwa Kaini, ndo mwanae baba yako Kaini. Alafu ameambiwa utatangatanga mahali popote utakapoweka makao patakukataa, na hata ukilima mashamba yatagoma. Halafu ndo nazaliwa kwa Kaini pa. Waswahili wanasema hakuna anayejichagulia mahali pa kufanyaje, pa kuzaliwa. Sasa unafikiri kama Kaini ana laana, watoto wake watakuwaje? Watakuwa na nini? Halafu hawana hatia. Ndiyo maana anayepewa laana ni Kanaani, aliyekosea ni Hamu. Aliyekosea nani? Hamu. Anayelaaniwa Kanaani. Okay, Mungu anaonea hapo, Mungu anaonea.
Kwa nini unasema haonei wakati mimi sijafanya vibaya? Baba yako kafanya vibaya, alafu mimi nachukua machukizo yake. Baba zao walitenda dhambi, nao wanao wakabeba nini? Mungu anaonea, haonei? Tukigawa mitihani hapa watu watagawanyika pande hizi. Kuna mtu atasema naonea na mwingine atasema haonei. Hiyo ni kanuni ya kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Umelaniwa mahali popote utakako kwenda patakukataa. Laana mbaya sana. Bora hata mtu ambaye analaniwa eneo moja tu, lakini anaambiwa popote utakapokwenda utatangatanga. Kuna mtu anaweza akawa anatangatanga na hajui sababu ni nini. Mahali kokote anakokwenda kataa. Hata angepewa mitaji na mitaji, mambo yanakataa. Hakuna hata moja ambalo anaweza kushuhudia. Kama Kaini amepewa laana, watoto zake na Kaini, unafikiri watafanya nini? Zaburi 11:3 anasema misingi ikiharibika mwenye haki atafanya nini? Kama Kaini amepata laana, unafikiri watoto zake watafanya nini? Haleluya, haleluya. Ndio hii sasa tunakutana nayo, kupambana kwa nguvu mpaka tuhakikishe, jiokoe kwa damu yako, jiokoe mwenyewe. Haleluya, haleluya. Nitakuja nikufundisha habari ya ufufuo nao uone watu ambao waliookoka watanyakuliwa, halafu watajiokoa kwa damu yao. Unafahamu hicho kitu? Bwana Yesu asifiwe. Nitakuja nikufundishe. Sasa ile itakuwa ya mwilini, sasa hivi ni ya kiroho, kwamba nahitaji mimi kufanya maamuzi sahihi, kwamba pamoja na kwamba nilizaliwa kwenye viuno vya Kaini, mimi nataka nipate neema kwa sababu ya damu ya Yesu. Lakini kwa habari ya baba yangu sina haki, kwa habari ya babu yangu sina haki, ila kwa sababu kuna neema ya damu ya Yesu. Hapa ndipo palipoleta wimbo unaosema pale Kalvari yote yalikwisha. Watu wakatafsiri pale Kalvari yalikwisha, hakuna kufunga, hakuna kuomba, hakuna kufanyaje, yalikwisha. Yaliyoisha ni haya, kwamba mimi ni mtoto wa Kaini. Haleluya. Unajua sisi tunasema ni watoto wa Ibrahimu kwa njia ya imani, lakini haibadilishi ule uhalisia. Ili uwe mtoto wa Ibrahimu kwa njia ya imani ni pale ambapo umekubali kufanyaje? Kutoka. Lakini kabla wewe ni mtoto wa Kaini. Tuelewane tu kweli. Ndio maana hakuna tunachokipata kwa wepesi. Sasa Biblia inaposema pale Kalvari yaliisha, yaliisha yapi? Mimi mtoto wa Kaini, mimi mtoto wa Hamu, niseme Mungu aliyefanya makosa ni baba yangu, nihurumie Bwana. Halafu na Mungu anihurumie. Kinyume na zamani. Zamani mtoto wa Kaini ana hukumu ya kufa tu. Mtoto wa Hamu ni wa kufa tu. Na hata akitaka kutengeneza. Ndio maana mpaka leo Mungu anawaambia watu wake, mnaabudu miungu ya Wakanani. Wakanani akina wale kutoka nani huku. Mpaka leo bado wanahesabiwa uovu. Sasa mimi nimepata neema ipi? Pamoja na kwamba naweza kuzaliwa na babu na bibi walioabudu miungu, pengine wakawa na maagano mabaya, mimi niimbe pale Kalvari. Ila wakati naimba naenda kutubu. Sio naimba nimebaki kwamba yaliisha. Yataisha kwa wengine ila sio kwako. Lazima ufanye hatua. Halo, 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 halo. Makofi na vigelegele kwa mfalme Yesu. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Okay, ngoja nikupitishe hivi. Kuna vyanzo vitatu ambavyo vinaweza kuwa vyanzo vya laana, laana inakochomokea, ambavyo vinaweza kutekeleza laana. Nitumie lugha nyepesi. Jambo la kwanza ni laana ambayo Mungu anaweza kuiachilia. Mungu anaweza kuiachilia. Mungu hakusudii sisi tulaaniwe, isipokuwa tunapomwasi ile hukumu hutujia kama adhabu, kama laana. Kama Kaini Alipomwasi Mungu, anamuuliza ndugu yako yuko wapi? Yeye analeta jeuri. Ule ni uasi, sio dhambi tu, ni uasi. Dhambi ni ile aliyofanya kuwa, si sawa? Uasi ni ukaidi unaoonekana. Wewe umeshaambiwa umefanya nini? Ile roho ya uasi. Kwani wewe umeniajiri mimi ni mchumi? Angesema naomba unisamee, nimeua kwa bahati mbaya, ingebaki kuwa dhambi na angesamehewa. Lakini ile roho ya ubabe, yaani Mungu wewe umenifanya kuwa mlinzi wake, hii sasa ni zaidi ya dhambi. Mungu anaona hii ni zaidi ya dhambi. Ndio maana hakuishia kumwadhibu tu, mpaka laana. Maana yake kizazi chenye ukaidi. Mpaka mimi Mungu nimekujia, yaani mpaka mimi nije nikusemeshe wewe, unajionaje kwanza? Yaani mpaka Mungu kwani hajaona kama imeua, lakini mpaka amfuate kumsemesha ni roho ya upendo. Umefanya nini mwanangu? Hem, fikiria una mtoto, litoto linachochea mboga chungu kinaungua, au linakuja linakula mboga zote, alafu namuuliza mwanangu umefanya nini, mbona umekula mboga zote? Ah, na wewe mama, hebu acha ujinga bwana. Unafanyaje? Yaani unaweza usimwadhibu kwa sababu aliunguza chungu, ukamwadhibu kwa sababu ya majibu mabaya aliyofanyaje aliyokupa. Unaweza ukawa na roho ya kumsamehe kwa sababu aliunguza nini chungu, lakini majibu yaliyotoka yakafanya umwadhibu tena adhabu mbaya, kwamba huyu hakuunguza kwa bahati mbaya, ni mkaidi huyu, ana kiburi, ukamwadhibu. Wengine mpaka wanawachoma na vijinga vya moto. Anachukua mkaa anafanya, anaona ili toto ile fimbo haisikii tena, unalipiga linakuangalia tu, mama niaje, mbona nionea, kwani mama huyu mtoto vipi? Ndicho alichokifanya Kaini mbele za Mungu. Sasa Mungu akaachilia nini? Laana. Kwa hiyo Mungu anaweza kuachilia laana. Okay? Kitu kingine ambacho Mungu anisaidie kuelewa, miungu. Unaweza ukapata laana si kwa Mungu, kwa miungu. Sasa hapa panahitaji nikutafsirie vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Okay, mara nyingi hasa huwa ni kwa mambo yale ya mila. Kuna watu hawajaokoka, kwanza wana laana ya dhambi, halafu wanapata laana ya miungu yao. Kwa mfano, kuna mila wazee huwa wanaheshimiwa mpaka leo, wazee wa familia, wazee wa ukoo, Halafu wengine unakuta ni yale mazee ambayo yale machawi machawi makubwa yale, ikikuangalia tu hivi sawa, Hivi Kigoma bado yapo? Yaani mimi unakuta yale mazee yale ambayo hata mtaani likipita unalipa hela halijakuomba, ili kwa sababu nimekuangalia unasema Mungu wangu. Sasa anatokea mtu anaasi, anawatukana wazee wa namna ile, wanamshughulikiaga. Wanaweza kukuambia we mtoto wewe hutafanikiwaga. Ni hapo Mungu hayumo, ila yenyewe yanakuraani. Sawa sawa, kwamba huyu mtoto kwenye mila zetu, sijui kwenu, sijui, lakini utachunguza, wanakaa wanafamilia wale waliochaguliwa kuwa wazee wa mila au wazee wa kifamilia, wanakuraani. Sasa wanapokuraani wale hawaishi kutamka, wanaishia kutolea sadaka ya kafara, wanakutolea miungu, wanakukabidhi kwenye miungu ya familia, kwenye miungu ya ukoo, kwenye miungu ya eneo. Huyu kijana apate kichaa, na anapata kichaa. Alafu anasema mama yako baba yako kawaambie warete mbuzi. Ni mazetu, hayana Mungu, hayana nini. Kamwambie karete ng'ombe. Tofauti na hapo hatutakakopotelea hawatajua, na wanaheshimika, wanatetemeka hivyo. Huyu mtu hajui Mungu, bado analaaniwa na wasiomjua Mungu. Sasa huyu akija kuokoka, mnashughulika na vitu hivi.
Mnashughulika kwanza na laana ya dhambi, aombe toba, asamehewe, afanyeje, halafu mnakuja kushughulika na hii laana ya miungu hii, na ndoo nyingi ambayo inafanyaje? Ndio maana kwenye mambo ya kiroho ukaokoka rere mama, utaokoka ila utaenda mbali. Nenda lakini usiende mbali, kitu Musa alichokikataa. Okay. Hatua ya tatu, mtu mmoja, acha hiyo miungu, mtu mmoja anaweza kutoa laana. Mtu mmoja kama nani? Kama baba. Mtu mmoja kama nani? Kama mama. Mtu mmoja kama nani? Hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mtu mmoja kama nani? Mchawi. Sasa hii haitaonekana kama laana, itaonekana kama laana, lakini nguvu ya chini. Ndio maana naingiza huko, kwa sababu kwenye matokeo unaweza usitofautishe anayeadhibiwa na mchawi na anayeadhibiwa na laana. Unaweza usitofautishe, wote wakawa na adhabu moja. Kwa nini? Laana ni ukuta unakuja unazuia, na mchawi naye anakuja anazuia. Laana ni maneno yanayotamkwa mabaya juu ya mtu, na mchawi anatamka maneno mabaya juu ya mtu. Sasa unaweza usitofautishe huyu ni laana au huyu ni uchawi au huyu ni hali ya kawaida, mpaka uingie rohoni. Okay, ngoja niongeze ushauri mwingine binafsi. Sio wote wenye shida wako kwenye laana. Ila shida zinaweza kufanana. Ndiyo maana mimi huwa nashauri, kwa mfano changamoto ndogo ndogo unaumwa, we nenda hospitalini tukaone na daktari. Naumwa, nifanyie vipimo, akupime, akupime, akwambie sioni ugonjwa, alafu tuanze kazi ya kukuombea. Si akupime ameona malaria tuanze kazi ya kukuombea. Tufunge na kwa sababu ya malaria. Kwa sababu ya malaria, malaria sugu. Tuanze kufunga na kuomba. UTI sugu, tuanze kufunga na kuomba. Weka unaenda na daktari akupime una malaria, akupe dawa, maisha yaendelee. Kwa sababu sio kila mwenye shida ni nini? Ni laana. Haleluya. Haleluya. Nakueleza ukweli. Sio kila kukosa fedha ni laana. Mambo mengine tunawashauri watu, angalia matumizi yako. Mtu anaweza kuwa hana laana, akawa na matumizi mabaya. Sasa mtu anapata mshahara milioni 1, ana wake 6. Oh, nataka hiyo hela ikaeje? Sasa hii inahitaji mami, inahitaji ushauri. Tema hizo ngoma 5, baki na moja, upunguze matumizi. Alafu kila mshahara huu unapeleka 200,000 benki, zingine tumia. Alafu baada ya mwaka tukutane kama utakuwa na milioni 2. Si sawa? Tunaelewana? Nakueleza hivyo. Mimi sitaki tudanganye, tupigane maombi, vitu vingine vinahitaji nini? Sababu sio kila mtu kinachomsumbua ni laana. Wa laana atabaki na kesi ya laana na ufumbuzi wake ni mwingine, na huyu ambaye sio laana lakini shida inafanana, ufumbuzi wake ni mwingine. Kwa sababu unaweza ukaombewa maombi mengi, kumbe ulihitaji mwenyewe kujicontrol, sio hata laana. Tunaelewana? Tunaelewana? Bwana Yesu asifiwe. Nilikwambia mimi sio muombaji yule wa kukurupuka. Mungu alinitengeneza kwanza. Sio kila kitu mpaka puku puku puku. Mengine unapewa nini? Ushauri. Punguza nini? Matumizi yasiyo ya lazima. Mengine yanahitaji maombi. Punguza matumizi. Halafu tushughulike na hawa ambao wako kwenye laana. Ila wewe kwanza umefanya hatua, tunaendelea. Una mambo ya stresi, una mambo ya nini ya nini, hayahitaji maombi, yanahitaji kuzungumza, yanahitaji nini? Ujichanganye na watu. Bwana asifiwe. Okay, nitakuchukua muda. Kuna mtu aliniuliza swali hivi juzi, karibuni tu hapa. Mchungaji, kwa nini unaombea watu halafu unawasikiliza tena? Bwana asifiwe. Nikamweleza hivi, watu wanafikiri kila kitu ni maombi. Sio kila kitu ni maombi. Mwingine anahitaji maombi, anahitaji ushauri. Mwingine anahitaji maombi, anahitaji nini?
Ushauri. Mwingine hahitaji maombi, anahitaji atapike nyongo iliyojaa ndani yake. Yeye amechoshwa kwenye nini? Kwenye ufahamu. Ukimwombea tu kaachana naye, hujamsaidia, kwa sababu kuombewa alishaombewa na watu wengine wale wa kupiga mateke kwa jina la Yesu na buti mpaka anguke chini. Sasa huyu mtu hata ukimwombea kwanza na yuko anakuangalia, anataka muongee naye, anataka mfanyeje? Ana mambo ya kutapika yatoke. Huyu hahitaji maombi, atahitaji maombi, lakini anahitaji fanyeje? Atapike aliyojaza ndani ya mtu mmoja. Akasema, mchungaji, nienda kwa mchungaji fulani, akamtaja, kikuombea usianguke chini. Anaanza kusema na pepo la kiburi. Wewe unaona ile hakuna pepo la kiburi. Sio wote wanahitaji maombi, wengine wanahitaji kusema ushauri, wanahitaji utibu moyo, ana stress. Na mwingine anahitaji usubscribe, hana unga, hahitaji maombi, muombee, ukimaliza usubscribe siku hiyo kwanza apate nini? Faraja. Lakini kwa maombi utaomba na mbona kama Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sio yote inaweza kuwa laana, japo wengi laana, ila sio wote. Kwa lazima ufanye uchunguzi. Okay? Nimeumwa, nimeshatibiwa, imeshindikana, issue hii. Hii sio ya nani. Napata fedha, nimejitahidi kufanyaje, zimeshinda. Kuna roho nyingine. Nimejaribu kubalance matumizi, imefanyaje? Hapa kuna roho nyingine. Umejichanganya na watu, kuna mambo yanang'ang'ana, hapa kuna roho nyingine. Lakini kuna mengine anahitaji tu kae na watu, muongee ongee muongee ongee muongee ongee tu muongee ongee tu basi. Upate ushauri kwa watu wengine. Unajua bwana, hii shida. Shida ukiwa na 200,000 tunaweza kuendea viazi na nini. Ndio tiba yake hiyo. Haleluya. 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 Okay, nimesema pointi ya tatu ni ya mtu. Okay. Mtu anaweza kulaani, kutamka mabaya juu ya mwingine na ikashika, na huyu mtu akaishi mabaya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Okay, sasa hapa tusikilizane mdogo mdogo. Jambo la kutofautisha hapo ni mtu mwenyewe anaamini nini. Huyu mtu anayeweza kutamka, na yeye amegawanyika kwenye makundi mangapi? Kuna mtu atakutamkia laana, halafu ile laana inahitaji kutekelezwa na Mungu. Sasa Mungu ataangalia huyu ana haki kuishi hayo mabaya, au kwa sababu laana hailetwi na mtu. Ngoja nirudie tena. Mtu kazi yake ni kutamka. Atakayetekeleza jambo hili aidha ni Mungu au miungu, inategemeana. Haleluya, haleluya. Okay, huyu mmoja anapotamka hiyo laana au mabaya, kama ni mtu wa Mungu, Mungu ndiye atakayeamua hiyo huyo anayelaaniwa au kutamkiwa mabaya yampate au anaona ameonewa. Nikupe mfano. Nisomee Joshua 6:22. Nisomee Joshua 6:26, tusome mstari mfupi tu. Na kama kuna mtu nisomee Galatia ile 1:8 kwa ufupi sana. Joshua 6:26.
Maandiko ya Mungu anasema kuwa naye Yoshua akawaapisha kiapo wakati ule,
Ndio. Naye Yoshua akawaapisha kiapo wakati ule, akasema,
akasema, na alaaniwe mbele za Bwana mtu yule atakayeinuka na kujenga tena mji huu wa Yeriko.
ndiyo, ndiyo, okay, alaaniwe mtu atakayeinuka na kuujenga tena mji wa nini? Wa Yeriko.
Yeriko.
Halafu atakayeujenga,
Ataweka msingi wake kwa kufiliwa na mzaliwa wa kwanza wa kike.
ndiyo. Sasa kuna laana imetoka kwa mtumishi wa Mungu, atakayejenga Yeriko atafiriwa na mwanae. Halafu wewe unaijenga Yeriko.
Hapa pagumu kidogo. Ulishawahi fuatilia kuna mtu mwenye laana ukipanga kumsaidia unaharibikiwa, hata ukifanya kazi naye. Narudia tena. Narudia tena. Huyu ni Joshua mtu wa Mungu, anasema alaaniwe atakaye tamani kuijenga Yeriko. Mwanaye wa kwanza atakufa na mambo mengi yatamtokea. Halafu unasema Yeriko naihurumia. Ndio maana Biblia inasema sio kila mahali unapaswa kutoa sadaka. Unafikiri ni kwa nini? Unajua kuna vitu ambavyo watu hufundishani. Kwa nini Biblia inasema sio kila mahali unatakiwa kutoa nini? Sadaka. Sasa amesema alaaniwe atakayeijenga nani? Yeriko. Atafiwa, ataharibikiwa. Sasa unapita kokote unakopita. Siku moja nilisema hata watu tunaowasaidia sio kila mtu itakiwa tumsaidie. Na wakati mwingine mtu akija kuomba msaada ukaona mchungaji amenyamaza, wewe tulia tu, kwa sababu tunaelewa mengi. Barabarani unaweza kuwa unapita unataka kumsaidia mtu hana mikono, unasikia mtu anakuambia usimpe, usilazimishe, pita. Na mwingine hana shida kubwa, lakini roho inasukuma msaidie tu, unamsaidia. Halafu naangalia yule wa kule nyuma ndo anaonekana duni, ulikuwa na 1000 hukumpa. Huyu mwingine amesema tusaidia, roho inalipuka pupu, mpe tu, unampa. Kwa nini wewe unafikiria? Na alaaniwe atakayeinuka na kuijenga nani? Yeriko. Sasa unakutana na Yeriko barabarani, halafu huyu mtu amebeba laana, unamsaidia, unashangaa na zile kwa mfukoni zimedondoka. Unashangaa mashambulizi wiki mbili tatu. Sasa hivi vitu watu wanaona hawavijuagi. Wanafikiri ni kila msaada ni msaada. No, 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 no. No, no, no. Kuna sehemu nyingine Mungu anakataa, usisaidiwe. Na alaaniwe atakayeinuka na kuijenga nani? Yeriko. Sasa ni maneno magumu ambayo yanahitaji kufundishwa ukiwa umetulia. Kwa sababu ukiyafundisha haraka haraka pia nayo yana madhara yake. Watu wanakuwa wachoyo, kila mtu hamna, mwisho na haribu. Yanahitaji kufundisha na utulivu. Ndio maana vitu vingi tupeleke kuvifundisha ukiwa na haraka haraka. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Lakini lazima anasemaje Galatia 1:8? Hello.
Anasema kuwa
Hello, ndio.
lakini ijapokuwa sisi au malaika wa mbinguni atawahubiri ninyi injili yoyote isipokuwa hiyo tuliyowahubiri, na alaaniwe.
Lakini ndio ndio ndio. Umesikia hayo maneno? Anayetamka ni mtu wa Mungu. Yeyote atakayehubiri tofauti na injili halisi alaaniwe. Inatamkwa na nini? Na mtu. Mtu gani? Mtu wa Mungu. Halafu yeye amemaliza kutamka, anasubiri aone nini atakayefanya naye. Sasa Mungu anakuja anachunguza huyu mtu, kwa sababu mtu mwingine anaweza akakurani kwa sababu ya chuki. Anaweza kurani kwa sababu hakupendi. Aha, ngoja nitumie lugha hii. Kuna mtu anaweza kabadilisha kanisa. Kabadilisha nini? Kanisa. Sisi watumishi wa Mungu tunasimama kwa kweli laaniwe, ameenda lelelele. Ni maneno butu. Kwa sababu atatakiwa kuja kumnena ni Mungu. Sasa anaangalia, anaambia, huyu anakosa gani huyu? Kila unapomlaani yeye anazidi kubarikiwa. Kila unapomlaani yeye anazidi kufanyaje? Anazidi kubarikiwa. Haleluya. Haleluya. Okay, tunaendelea. Lakini pia mtu wa pili, ikiwa huyu anayetamka laana sio mtu wa Mungu, maana yake hilo tamko litaambatana na nguvu ya kichawi au tambiko. Tunaelewa? Kama ni mtu wa Mungu, huyu mtu wa Mungu atasubiri nini? Matokeo. Na kuna watu wengine wamelaaniwa lakini laana butu. Mungu mlaani huyu, Mungu anasema sina ugomvi naye, mimi ndo nimemtuma. Unatamka laana, unasema tutaona na kuishia, alafu kesho nakupita barabarani na pikipiki, unasema alikuwa na hata baiskeli tulimlaani juzi. Alaaniwe kwa sababu amefanyaje? Kesho anakuletea kadi ya harusi. Jamani, jamani, nafunga ndoa na nini kabisa na ile maana nani? Ulimlaani wewe ila Mungu hajakubaliana na. Sasa kuna hawa wengine ambao sio watu wa Mungu, Ndo hawa sasa mababu zetu na nini. Wao walipolaani kwa sababu hawategemei Mungu, wanaambatanisha uchawi na matambiko. Na hii ndio inayozungumzia leo. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Okay, ulipochukiwa kwenye familia kwa sababu hujachukua uchawi, kwa sababu hujaabudu dini wanayotaka, kwa sababu hujaabudu sijui vitu gani, kwa sababu walikwambia ukatambika ukakataa, kwa sababu ilitakiwa baada ya babu yako kufa wewe mjukuu urithi. Wajukuu wao wanaonewagwa sana. Hivi mnaelewaga hicho kitu? Bwana asifiwe. Unaweza ukateswa na vitu ambavyo hata baba yako hana wala mama yako wala hata hajui, ila babu yako na bibi yako ukashangaa vinakung'ang'ania kila siku ukiangalia, mbona baba ameokoka, mbona mama ameokoka, lakini hii ngoma imegoma. Sio wao. Ndio maana nalaaniwa nani? Kanaani, kosa la Hamu. Hapa ndo pana shida. Ilitakiwa uwe mrithi wa babu wa bibi, sasa uligoma. Halafu na shangaa kaapa viapo vyote. Hawa sasa huwa hawarani tu kwa mdomo, nenda utafanikiwa. Akimaliza kuongea anarudi huku kama na kitovu ana nani, kama alichukua nguo anafanyaje, kama alichukua nini. Ngoja nikueleze mambo haya kwa sababu nimekutana nayo sana, hasa mara nyingi napotoka kwenye mikutano. Unaweza uko unamwombea mtu kwa jina la Yesu huyu mtu apate mtoto, halafu inakuja sinema pa, unapelekwa kwenye ukuta wa nyumba, mtu kachimba vile walikuwa wanachimbaga mabibi nini, wanawekaga vitu gani, kuangalia hivi kuna nguo ya mtu huyo, yaani zaidi ya miaka 10, 15, 20. Wachawi wanatunza kuliko warokore. Mrokore ukimuuliza masomo ya mwaka juzi hana. Mchawi ametunza kitovu cha binti ambaye ameshaolewa, ilitakiwa na watoto watano, kitovu bado anacho. Mchawi anatunza nguo ya binti hali yake ya kwanza. Ndio maana sisi warokore tunakataga vile vya ile mikoa ya huko. Katoto keneza miaka mingapi wanakakabidhi kwa shangazi, wanakachunga chunga, wanafanyaje? Wasio wanafanyaje, wanafanya sherehe gani? Ule ni ushirikina zaidi ya jinsi unavyofikiria. Nimekutana na watu wengi wa namna hiyo. Mungu anakuambia piga mpaka uone kile kitu kimedondoka. Ukiuliza nini? Kinguo kirisha isha kauka, hata ukigusa kinaweza tika. Alafu unaombea mtu wa miaka karibia 30, alafu Mungu anakuambia unaona hicho kinguo unachokiona kisha kuwa cheusi ni kitambaa cha hali yake ya kwanza kilichochukuliwa, bado wametunza. Mtu mmoja akawa anasema mimi watoto wangu hata wangefanya uzinzi hawezi kubebea mimba nyumbani, haiweze mimi. Watu kwa nafikiria ni utani. Nikafuatilia yule mtu anaongea kitu gani, nikakuta kila kitambaa cha binti yake hali yake ya kwanza amekusanya vitambaa, amepanga kwenye chungu au kwenye vile wanavyochimbaga kwenye ndani hivi, wanajenga nyumba za udongo, anatoboa kama anatengeneza kama kamtungi kwa ndani hivi amejaza. Nikaambiwa, mshawahi kusikia mtu anasema kizazi kimepandishwa? Mshawahi kusikia huo msemo? Nikaona anafanya hivi, anaweka hivi. Sasa huyu ili azae mpaka kile kitambaa kifanyeje? Sasa bahati mbaya bibi amekufa, hajakishusha. Unafikiri nini kinachotokea? Kwa sababu alipandisha ili hata ukiingia kwenye uzinzi asifanyeje? Watu wa kienyeji wana sayansi. Isingekuwa ni sayansi mbaya, wenyewe wangetuheshimu. Kwa sababu hatuchomi sindano, ila mtu anafunga kitu, hakugusi, anafungia huku ti, alafu amefunga mtu huku. Hii sayansi wazungu wenyewe wasingetuamkia. Ni kwa sababu tu tuna machuki na nini. Mtu mmoja akasema basi ndio Mungu alivyotuumba. Lakini sayansi alionayo Mwafrika, anapaa usiku Marekani, alafu shetani lilivyo hutoki hata na mia. Huruhusi kutoka na mia, huruhusi kuchukua fedha, huruhusi kuchufanyaje. Ile mradi umeenda tu na upepo pu Marekani. Kiasi anakuambia naenda Marekani alafu ndara hana.
Sasa ingekuwa hii sayansi ilitengenezwa vizuri, wazungu wangehamia Afrika, wangetukubali. Wabembe wameenda juzi si Kanada si Marekani, wakawapiga mirambo. Mzungu mguu unaoza unaoza unaoza, anatibiwa, hamna anatibiwa. Halafu anakuja ka mama tu hakajui hata Kiingereza, na nitafsiria huyo anaumwa nini huyo? Ninaweza kumtibu. Unaweza kumtibu. Mzungu anasema mambo yako hayo, yani mimi nimeshapima nini. Sasa unaweza wakubali tu. Anachukua tu kanguo tu anakata hata kakipande yako kakitenge yako anapitisha, anasema wewe mpole tu, anapitisha hivi wa anapaka na mafuta siku mbili, mzungu anatembea akasema atatumaliza. Majuzi tu hivi kuna mtu alisikia walileta kesa mpaka hata kugombana, wengine wafanyeje? Wanasema wanatumaliza, wanawapiga miraba afu na mkadiri ya dola anazotaka. Sasa mtu anataka kukatwa mguu, amepimwa, wameweka drip, wameweka nini, imeshindikana. Sasa nakwenda kuambia una dola 5,000, niko nasema dola 5,000 wewe unaweza. Sasa alishalipa dola 20,000 imeshindikana, kwa nini asikubali haraka haraka? Kanatokea kama mtu tu kanafanya tu hivi. Kanapaka na mafuta siku mbili mguu unaanza ukauka unapona. Sasa hii sayansi ni ndogo hii. Mtu anapandisha kizazi rimpufu. Naambia mjukuu wangu wewe katafute hela tu. Kuna sehemu tuliishi ulikuwa unasikia kabibi kanasema mjukuu wangu nipeko hata ka elfu. Yaani mjukuu karara huko. Sito Yesu anasema kuralizia ukanaenda analizia kwa kirudi biba naomba elfu. Ampeko hata kabu. Ampe hata 2,000. Yaani uzinzi sio shida. Na habebi mimba hata ufanyeje. Alifanyaje? Rimpofu. Ambia wewe nenda tukazunguke. Sasa shida ni nini? Okay, amekufa kwa ajali, ameugua siku mbili amekufa, ameenda hospitalini anatembea mwenyewe amekufa, halafu hajafanyaje? Cheki kinachotokea. Mtu anaishi kwenye laana na hajui kama yuko kwenye laana. Anagombana na wachawi, wameniroga, wamefanyaje, lakini chanzo hii. Mwingine unamuombea, Mungu anakuambia angalia, unaletewa sinema chungu pafu. Vyungu vya watoto wote watano au sita vimo nini vitovu vyote vimejaa. Mtu ameshakuwa mtu mzima, bado kitovu kimefanyaje? Kimetunzwa. Halafu kiuliza na kuambia ni madawa ya jipu. Hii miaka 30 mpaka nalingana hivi. Hakuna ile ugua majipu hapo katikati ukamtibu. Sasa kama naeneza miaka 30 kitovu bado kimetunzwa na kinatibu jipu, na huyo mtu hajatibiwa, atatibiwa lini? Majibu mepesi tu, atakujibu ni dawa ya jipu. Lakini mtu akiugua jipu kwenye familia, wanaenda kutafuta wa kumfinya, hakitoki kile kitovu, waje wakisage waweke, hakitoki. Kinasubiri nani? Halo? Halo? Mwambie jirani yako utatoka katika jina la Yesu. Utatoka katika jina la Yesu. Haleluya. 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 Hata kama vyovyote ilivyo, unatoka. Unatoka. Tumekutana na watu wengi, unamwombea Mungu anasema pige juu, unaona kitu kinadondoka pa, unasema imekwisha. Unashangaa mwezi, mwaka, anabeba ujauzito, alafu anasema Bwana Yesu asifiwe, kwani ilikuwaje? Haleluya, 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 haleluya. Methali 26:2 anasema, joka mstari kadogo tu. Hii laana ya Kanaani kwa sababu ya Hamu ikutoke kwa damu Yesu. Laana ya uzao wa Kaini, aliyefanya ukaidi ni Kaini. Mimi kwa sababu ya damu ya Yesu Mungu anitetee. Nasema tena na tena, Bwana tangaze neema yake. Hata ingekuwa kuna historia yoyote iliyosimama, Mungu aliyeniita. Kuna kitu huwa nikikumbuka napata nguvu. Unajua nikwambie, haikuwa rahisi uache kwenda China na kueleza tena ukakae kwenye maturubari. Ilikuwa msuguano mzito sana, lakini tulikubaliana na Mungu.
Tulikubaliana, nenda madhabahuni, nitawaleta watu walioonewa, nitawafungua. Ndio maana hata sasa na uhakika kwamba Mungu ameniambia kuna watu watakao waondoke kwenye laana, na uhakika kwa sababu ndicho ulichoniitia. Ulioniambia ni wasubiri, ndio hao wamekuja, wamekuja, wamekuja. Usiniambie habari za Kaini iwatese wao. Kaini, Kaini, lakini wao lazima wafunguliwe kwa jina la Yesu. Hamu lazima Kanani afunguliwe kwa jina la Yesu. Okay, anasemaje?
Mithali 26 mstari wa pili.
Ndio.
Maandiko ya Mungu anasema, kama shomoro katika kutangatanga kwake,
Ndio. Kama shomoro katika kutangatanga kwake,
na kama mbayuwayu katika kuruka kwake,
na kama mbayuwayu katika kurukaruka kwake,
kadhalika laana isiyo na sababu,
Hapo ndo nataka kidogo kidogo. Kama shomoro katika kutangatanga kwake na kila mbayumbayu katika kurukaruka. Unajua maana yake nini? Kuhangaishwa, kuhangaishwa, kuhangaishwa na marana, kuhangaishwa na nini, nifanyeje na nini na nini. Anasema kadhalika,
laana isiyo na sababu
laana isiyo na sababu
haimpigi mtu.
haimpigi mtu. Na mimi nasema kama mbayuwayu anavyorukaruka, nami ninasema laana isiyo na sababu, hata mimi naongeza, hata ingekuwa na sababu, kwa sababu amekuja Sayuni, hiyo laana haimpigi mtu katika jina la Yesu aliye Bwana wetu na Mwokozi. Hiyo laana haimpigi mtu. Haleluya! Laana isiyo na sababu haimpigi mtu. Kwa nini? Galatia 3:13 hadi 14 anasemaje? Anasemaje?
Galatia 3
13 hadi 14.
maandiko ya Mungu yanasema, Kristo alitukomboa katika laana ya Torati,
Ndiyo, Kristo alitukomboa katika laana ya Torati. Torati, sheria. Na sheria na sisi tulikuwa nazo kwenye familia. Kwa hiyo mimi siwezi kusema Torati kwa sababu Torati haikunihusu, sikuwepo. Mimi nasema Kristo alinikomboa katika laana za mababu zangu. Basi. Kwa sababu kwenye Torati ya Musa mimi sikuwepo. Sheria inayonifunga ni ya babu zangu na bibi zangu. Kwa lazima niseme Kristo akanikomboa na laana za mababu na mabibi zangu, laana za ukoo na familia, ananikomboa kwa sababu ni haki yangu. Luka 10:19 nasemaje? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mshike mkono jirani yako, mwambie hivi. Mwambie hivi. Umemshika mkono? Mwambie hivi, Kristo, Kristo Yesu, Kristo Yesu atakukomboa. Ndiyo kazi iliyomleta, akukomboe kwenye laana za sheria za kifamilia.
kwenye laana ya sheria za kifamilia, kwa sababu kataa kuabudu hautafanikiwa, hutafanikiwa, utatangatanga, utarukaruka kama ambayo
Eti kwa sababu ulikataa kuabudu miungu hautafanikiwa, hutafanikiwa, utatangatanga, utarukaruka kama mbayuwayu. Sema mimi sitatangatanga, kwa kuwa laana ya sheria ya familia yangu haitanipata, na hata iliyonipata naivua, naikataa kwa jina la Yesu.
mimi sitatangatanga, kuwa laana ya sheria familia haitanipata. Hata iliyonipata naivua, naikataa kwa jina la Yesu.
Ninakataa kuishi vile laana inavyotaka, vile sheria ya familia inavyotaka, vile sheria ya shetani inavyotaka, vile sheria ya Kigoma inavyotaka, vile sheria ya waganga wa kienyeji wanavyotaka.
Kataa kuishi ile laana inavyotaka, sheria ya familia inavyotaka, sheria ya shetani inavyotaka, sheria ya Kigoma inavyotaka.
Waliosema nisipoabudu miungu sitafanikiwa, hiyo laana haitanipata.
Sema laana.
Bwana ameahidi kunifungua, kuniweka huru, kutangaza neema. Halafu anasemaje hiyo? Kwa nini na uhakika anasemaje?
Luka 10:19 neno la Mungu linasema, tazama nimewapa amri
Ndiyo, tazama nimewapa amri. Badala ya kupewa amri na miungu ya kifamilia ya kienyeji ya ukoo, Yesu anasema nawapa amri sasa mimi,
ya kukanyaga nyoka na nge.
Kukanyaga nyoka na nge. Unafikiri ametuagiza twende porini tukatafute nyoka? Ni nyoka hawa wanaoleta nini? Laana. Kwa sababu nyoka anamwakilisha shetani. Haleluya. Tazama nimewapeni amri, nimewapa sheria Nimewapeni mamlaka mkanyage nyoka na nini na nge. Nyoka anaogopwa na nge anaogopwa, lakini sasa nasema nimewapeni nini? Amri. Haleluya. Yale walioyaogopa ndugu zako kwako yawezekane katika jina la Yesu, kwa sababu wewe umepewa mamlaka. Hata laana ingesema ya, lazima iondoke. Na Bwana onesha utofauti kati yako wewe na ndugu zako kwa jina la Yesu. Hata kama watu wangejua kuna laana kwenye familia, kwa sababu wewe umekubali kutulia miguuni mwa Bwana, Bwana iondoe katika jina la Yesu. Hata kama kuna vitu vinavyojulikana kwenye familia, ninakutangazia na kuaminisha, kwa sababu namwamini Mungu aliyeziumba mbingu na nchi, kila laana iliyofanya pigwa na kushambuliwa kwa damu ya Yesu. Ninatamka neema kwa damu ya Yesu aliye Bwana wetu. Maana madhabahu moja inaondolewa na madhabahu nyingine, na laana ya shetani inaondolewa na damu ya Yesu. Anasema laana isiyo na sababu haitanipata. Nami ninasema hiyo laana haina sababu kwako, kwa sababu umeamua kushuka miguuni mwa Bwana. Na dawa ya damu za wanyama ni damu ya Yesu. Dawa ya damu za kafara ni damu ya Yesu. Dawa ya damu za binadamu ni damu ya Yesu. Kwa sababu umesema Bwana, nimekuja mbele zako, nimeamini neema yako. Kuna watu wengi hapa wametoka kwenye dini zingine, na mlikuwa mnasali vizuri, na mlikuwa na vyeo, na mlikuwa mnaheshimiwa, lakini hivi tu mmekubali mnakuja Sayuni. Tena Sayuni yenyewe mvua ikinyesha maji kama mwembe, lakini umetulia. Wanakuambia wewe mjinga, unatoka kwenye marumaru na kwenda hapo, unasema nipo tu. Kwa nini? Kwa sababu kuna kitu nakiamini utapokea. Nami nasema upokee katika jina la Yesu. Nami nasema upokee katika jina la Yesu. Nami nasema upokee katika jina la Yesu. Maana imani unayoionyesha sio ndogo. Watu wametoka wengine kwenye makanisa makubwa yenye heshima, unakubali kukaa kwenye mabati haya. Kwa nini Mungu asifanye? Anasema laana isiyo na sababu haitanipata. Hakuna sababu ya laana kuendelea kutenda kazi kwenye maisha yako, wala hakuna sababu ya laana kuendelea kuimba kwenye maisha yako kwamba hutafanikiwa, hutakufa, hutafanyaje. Mwambie nimekwenda mbele za Bwana, amesema amenipa mamlaka juu ya kukanyaga nyoka na nge, nasi tunawakanyaga kanyaga, tunakanyaga laana inayoleta sumu kama nyoka na nge ndani yako, inafanya uwe na maumivu yasiyo na kifani. Hayo maumivu yatatolewa, yataondoka katika. Ninamwamini Mungu aliyeniita, aliyeniambia tamka neno juu ya watu hawa, hata waliotamkiwa laana ziondoke, hata wale ambao waliambiwa ana kwa ana wana laana, uambiwe na Bwana huna laana. Bwana itangaze neema, maana kazi ya laana ni kukudhoofisha. Mtu anapotembea anajua amelaniwa, na kuambia hata ile confidence ya kufanya chochote hana, anasema tu mimi nimelaniwa, hata pesa za kufanya nimelaniwa. Hiyo roho inyamaze katika jina la Yesu. Bwana tangaza neema kwa jina la Yesu. Haleluya, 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 haleluya. Simama kwa miguu yako namna hii, inua mikono yako juu namna hii, inua mikono yako, sema Bwana Yesu, sema Bwana Yesu, sema Bwana Yesu, yamkini kuna laana niliyotamkiwa aidha na watumishi wa Mungu, yamkini kuna laana niliyotamkiwa pengine na watumishi wa Mungu, au kuna laana niliyotamkiwa na miungu mimi bila kujua, ilipokasirika kwamba unakwenda kuokoka. Kwetu tunaokokaga, ikakasirika kwa kumeenda kuokoka, tunakunyang'anya na yale ambayo ilitakiwa uyastahili. Ndugu zako wataonekana wana uwezo, we utaonekana maskini, ili tukukomeshe. Sema kwa jina la Yesu, sikomeshwi na miungu, sionewi na miungu, wala siishi chini ya laana, siishi chini ya sheria. Kwa jina la Yesu, yamkini nilitamkiwa na miungu ilipokasirika kwamba sijakubali kurithi miungu ya mababa, mababu na mabibi. Mimi sio Kanani, mimi sio Kanani mpaka nirithi laana ya Hamu.
Mimi ni mwana wa Ibrahimu kwa njia ya imani. Nimekuja kwenye madhabahu yako ulioiweka Sayuni ili niondolee laana na sheria. Siko chini ya sheria ya miungu ya mababu, ya miungu ya familia. Siko chini ya sheria. Nimekuja kwenye madhabahu yako, ile Sulemani aliyekunjua mikono akasema, yeyote atakayekimbilia kwenye madhabahu au ameonewa, mbingu zimtetee. Awe na magonjwa, mbingu zimponye. Iwe nzige, madumadu wameshambulia mizabibu yake, mazao yake, Bwana ashuke na kondoo wa tauni kwenye shamba lake, shamba la mazao, shamba la mifugo, shamba la uchumi wake. Ikiwa kuna roho inayotesa maisha yake, amekuja kwenye madhabahu. Sema, nimekuja kwenye madhabahu, e Bwana unitetee. Na ikataa laana ya Hamu. Mimi sio Kanaani, sitabeba laana ya babu zangu, ya mazingira, ya kitaifa, ya kifamilia, ya ukoo. Ninakataa kwa jina la Yesu. Yamkini nililaniwa na mtu, hata angekuwa baba yangu, pengine alishasahau niliwahi kumkosea nikiwa bado mdogo, akatamka maneno mabaya. Pengine mama yangu alinituma nikakaidi, akatamka maneno mabaya kwamba sitafanikiwa, nimemdharau, sitapata chochote. Yamkini ya Bwana kuna mtu mmoja aliyenitamkia laana, awe ni babu yangu, awe bibi yangu, awe yeyote. Nimekuja kwako ili nifunguliwe, ili nione neema. Hata ingekuwa laana hiyo ilitolewa kafara, ilitolewa sadaka za kafara, ilitolewa sadaka, nguvu ya uchawi ikahusika kwa ajili ya neno hilo, na yafuta hayo maneno, na yafuta hayo maneno. Ninafuta laana kwa jina la Yesu. Ninafuta maneno ya laana kwa jina la Yesu. Ninafuta maneno ya laana. Aliyesema siwezi kufanikiwa, aliyesema siwezi kukaa kwenye ndoa, aliyesema siwezi kutajirishwa, anza kuomba, mwambie ninafuta, mwambie ninafuta katika jina la Yesu, mwambie ninafuta. Ongeza sauti yako, mwambie ninafuta kwa damu ya Yesu, kwa mamlaka niliyopewa. Ongeza sauti yako, mwambie ninafuta katika damu ya Yesu aliye Bwana wetu. Mwambie ninafuta kwa mamlaka niliyopewa. Mwambie nafuta kwa jina la Yesu. Waliosema siwezi kufanikiwa, siwezi kufanya chochote, wala siwezi kubarikiwa, maneno yao ninayafuta. Kila kilichotamkwa, ongeza sauti yako, mwambie naomba toba na rehema kama Danieli kwa ajili yangu, kwa ajili ya mke wangu, kwa ajili ya mume wangu, kwa ajili ya watoto wangu. Omba toba kwa ajili ya baba zako, mama zako, babu zako na bibi zako. Mwambie Bwana, najua wao walitenda dhambi, mimi nikachukua maovu yao. Ninajua walipofanya dhambi nilikuwa kwenye viuno vyao. Ninajua walipofanya mapatano nao nilikuwa kwenye viuno vyao. Yamkini mimi sikutamkiwa laana, lakini wazazi wangu walitamkiwa maneno mabaya. Yamkini mimi sikutamkiwa ana kwa ana, lakini familia yangu ilitamkiwa. Nikajikuta nimezaliwa kwenye nyumba ya Kaini, nikajikuta nimezaliwa kwenye nyumba ya Hamu, nikarithi maovu ambayo siyajui, nikarithi laana ambayo sijui, nikarithi uonevu ambao siujui, nikarithi magonjwa ambayo siyajui, nikarithi umaskini ambao siujui, nikarithi yapapashata yama yandalia katarabakuria mosha yatatarabababashata yandalia katarabakuria masha yabosha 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 yakakakakarabababosha yandalia katarabakuria mosha. Madhabahu moja inavunjwa na madhabahu nyingine, madhabahu moja inavunjwa na madhabahu nyingine, madhabahu moja inavunjwa na madhabahu nyingine. Kwa damu ya Yesu ninavunja madhabahu iliyotamka laana juu yako. Ninatamka kufanikiwa katika jina la Yesu. Ninaondoa hatia kutokufanikiwa, ninaondoa hatia ya laana kwa kunyunyiza damu ya Yesu. Ninalitumia jina la Yesu, nalitamka jina la Yesu juu yako, ninatamka jina la Yesu juu ya maisha ya pa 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 Yandalia katarabakuriamosha riamosha riamosha yapapa riamosha ya karabakuriama. Ninafuta kila kiapo kilichotengenezwa juu yake. Yamkini alipotamkiwa laana, kuna watu walienda kushirikisha na uchawi na uganga, wengine wakatoa na sadaka za kafara. Ninapinga hiyo madhabahu kwa riamosha ya karabakuriamosha. Alikuja Kristo kubadilisha laana juu yetu, kwa sababu yeye aliangikwa kwenye msalaba ambao ningeangikwa mimi mwenye laana. Yeye akakubali kuchukua madhaifu yetu, yeye akakubali kuchukua laana zetu, yeye akakubali kuchukua maumivu yetu. Nami ninatamka ya mama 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 yandalia kariabosha yandalia keterebakuriabosha. Ninavunja viungu vya laana kwa damu ya Yesu. Yeyote aliyepandisha kizazi chako kwenye dari, yeyote aliyepandisha kizazi chako mahali paovu, yeyote aliyepandisha baraka zako zikafungwa, ninavunja na bomoa kwa damu ya Yesu. Yapashata yandalia katarabakuriabosha riabosha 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 yapapa yandalia katarabakuriabosha riapapoko riamasha yandalia kaliakoria. Ninatamka neema kwenye familia yako, ninatamka neema kwenye familia yako. Ikiwa kuna familia iliyolaaniwa, ninafuta hiyo laana, kwa sababu mkuu wa familia yuko hapa. Ikiwa ulilaaniwa wewe binafsi, naifuta hiyo laana. Ikiwa ukoo wako riaboshata ya karabakuliamosha yandalia keterebakuriamosha yandalia kariamosha riababababosha ya karabakuria yatatarabababosha. Inua mikono yako juu namna hii, inua mikono yako juu, njoo simame hapa madhabahuni. Inua mikono yako, inua mikono yako, mwambie ninakuja madhabahuni kuja kuondoa kile kilichotengenezwa, ninakuja kutengeneza agano jipya, nakuja kufanya agano lako, na kila neno la agano linaloleta laana ninafuta kwa damu ya Riabash. Inua mikono yako, inua mikono yako, inua mikono yako. Kuna watu laana zao zitaondoka leo, na kuna vitu vitakutoka, na wewe mwenyewe utashuhudia. Kuna vitu vitakutoka. Ukisikia mtu ametamkiwa laana, kuna roho zinazoambatana naye, aidha mizimu itamfuatilia au mapepo au jini. Majini yakisikia mtu ametamka umelaaniwa, yanakuja yale majini ya laana. Niliwahi kusema kuna idara 99 ya majini, lakini majini ni mengi sana, ila idara zake 99 na majini yanayohusika na mambo ya laana. Ukitamkiwa laana, hii idara inakuja kutenda kazi ndani yako, inashambulia, inashambulia, nasema huyu tulikabidhiwa huyu. Kuna vitu vitakutoka. Bwana alinionyesha vitu vikiwatoka watu lazima vitoke. Bwana alinionyesha vitu vikiwatoka watu, watu waliobaki kwenye mifupa, waliochukua sura za binadamu, wale waliochukua yale majini yaliyovaa sura ya babu yako, linajiita ni babu yako wakati babu yako alishakufa, ni jini. Watatoka, watatoka, wanatoka. Tena sio watatoka, wanatoka leo nao sasa hivi. Nina agano na Bwana, yanaondoka, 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 yatajisalimisha, yanaondoka, yanaondoka. Bwana alinionyesha watu wanatokwa na watu waliokufa miaka. Kuondoka ni lazima, wanaondoka. Na kuhakikishia huo mzigo uliousikia unaondoka, na kuhakikishia uzito uliouona utaondoka, na kuhakikishia mzigo uliouona utaondoka, na kuhakikishia huyo aliyekaa ndani yako atakimbia, na kuhakikishia huyo aliyeshindana na wewe ataondoka, ataondoka, ataondoka. Laana zao hazina nguvu juu yetu, hazitatupata. Laana zao hazitatupata. Laana ya baba yako haitakupata. Laana ya mama yako haitakupata. Laana ya babu yako haitakupata. Laana ya bibi yako haitakupata. Yabash. Rapapash.
Huwezi kuishi kama wapagani na kataa. Huwezi kuishi sawasawa na ndugu zako ambao wanatekeleza kiapo cha laana. Huwezi kuishi sawa na familia yako. Wewe lazima uishi tofauti. Lazima uishi tofauti. Lazima uishi tofauti. Hautaishi na laana ya kutokupata watoto na kataa. Huwezi kuishi na laana ya kutokuolewa na kataa. Huwezi kuishi kwenye laana ya umaskini na kataa. Huwezi kuishi kwenye laana ya magonjwa na kataa. Bwana amenileta nimtumikie na uhakika naye. Mungu uliyenitoa China, ndio wale watu ulioniambia unawaleta, ndio hawa. Wengine wanalia kwa sababu ya umaskini, wengine hata kodi za nyumba hawawezi kulipa, wengine wanawaza hata kurudi vijijini kwa sababu wanaona mjini maisha ni magumu. Ndio hao uliosema utawaleta, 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 ndio hao uliosema utawaleta. Nami ninawasogeza mbele zako, ninaleta laana ya magonjwa yaliyotamkwa juu yao kwa mamlaka niliyopewa. Ninaleta roho ya utasa, laana ya utasa juu yao iliyotamkwa juu yao, ninaipinga. Ninaleta laana ya umaskini iliyo ya pa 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 yandalia karia bosha ria bosha ria bosha ria bosha. Ninafanya vita na wote wanaofanya vita na, ninapinga hata yale majini ambayo yaliposikia ametamkiwa laana yakajisogeza juu yake kutekeleza adhabu. Ninapinga adhabu iliyotengeneza juu yake, adhabu inayofuatana na laana napinga. Ninakataa. Bwana amenipa mamlaka, amenipa mamlaka juu ya kila madhabahu, amenipa mamlaka juu ya kila roho, amenipa mamlaka juu ya kazi za giza, amenipa mamlaka juu ya roho ya upinzani inayosimama kwenye maisha yako. Ninajua kuna watu wanakutamkia laana, ninajua kuna mizimu inakutamkia laana zaidi ya hiyo, ninajua kuna madhabahu zilikutamkia laana, ninajua kuna watumishi wa Mungu walitamka laana juu yako, ninajua kuna watu wa giza walitamka laana juu yako, ninajua pengine ulimkosea Mungu akaachilia laana juu yako. Ninasimama kama wakili mbele za Bwana, ninasimama kama wakili mbele za Bwana, ninasimama kama wakili mbele za Bwana. Ninaitamka yama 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 yandalia kariabosha riabosha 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 riabosha. Mwambie Bwana, ninakataa kila laana iliyosimama juu yangu. Mwambie ninakataa kila laana iliyosimama juu yangu. Mwambie nimekuja napinga kila laana. Mwambie napinga kila laana. Ria pa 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 yatarabokota ria kariabosha yandalia ketro kariabosha. Ninapinga kila laana iliyosimama kwenye kizazi chako. Ninapinga kwa mamlaka niliyopewa toka kwa damu ya Yesu. Ninapinga kwa damu ya Yesu kila laana ya utasa. Ninapinga kwa mamlaka niliyopewa. Ninapinga kwa mamlaka niliyopewa. Ninapinga kwa mamlaka niliyopewa. Ninafuta kila laana iliyotamkwa juu yako. Ninapinga kila laana iliyotamkwa juu yako. Ninapinga kila laana iliyotamkwa juu yako. Ya pa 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 pa. Yandalia katarabokulia moja. Napinga laana inayosema huwezi kuzaa mtoto mwingine, laana ya kuporomosha mimba na kataa kwa damu ya Yesu aliye Bwana wetu. Umenipa mamlaka, ninafuta. Umenipa mamlaka ya kufuta, ninang'oa kwa mamlaka niyopewa katika jina la Yesu. Laana ya kuporomosha mimba, yeyote aliyekutamkia kuporomosha mimba ninafuta. Yeyote aliyekutamkia kuporomosha ya pa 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 yandalia katarabokulia moja yandalia katarabokulia. Ninafuta chochote kilichoandikwa juu yako. Ninafuta. Bwana umenipa mamlaka juu ya kila madhabahu. Nafuta, umenipa mamlaka, navunja na tokomeza. Ikiwa kuna laana ya kuachika kwenye familia kwako, naikataa kwa damu ya Yesu aliye Bwana wetu. Yeyote aliyetamka laana ya kutoka kwenye ndoa nafuta. Ninafuta kwa mamlaka niliyopewa, nafuta kwa damu ya Yesu. Ninafuta kwa damu ya Yesu, nafuta kwa damu ya Yesu, nafuta kwa damu ya Yesu, ninafuta kwa mamlaka niliyopewa katika jina la Yesu aliye Bwana wetu na Mwokozi. Ninafuta hiyo laana inayotangaza kuharibu ndoa yako. Ninafuta kwa damu ya Yesu aliye Bwana wetu. Ninafuta Bwana umenipa ya mama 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 yandalia katarabokremos.
Ninatamka neema yako, damu yako na mkono wako. Kila laana inayosimama juu ya maisha yako ninaifuta kwa mamlaka niliyopewa. Bwana umenipa mamlaka juu ya kila madhabahu. Towe huyo mtoto kwa damu ya Yesu. Ninafuta chochote kilichoandikwa juu ya maisha yako, ninafuta kwa damu ya Yesu aliye Bwana wetu. Kila laana ya uchawi na uganga iliyotamkwa juu ya maisha yako ninafuta leo. Bwana, natangaza neema mpya, ninatangaza neema mpya kwa damu ya Yesu. Laana ya kutokuolewa ninaifuta na ibomoa. Anayesema utafanikiwa hata ungefanyaje, anadanganya. Laana iliyotamkwa na wazazi, iliyotamkwa na ndugu zako, iliyotamkwa na miungu ya kifamilia ninaifuta. Nafuta, achia maisha binti kwa damu ya Yesu. Ninampaka mafuta na kila madhabahu muachilie kwa damu ya Yesu aliye Bwana. Kumwachia ni lazima. Bwana amenituma leo niharibu kila roho iliyosimama juu ya maisha yake, iliyosimama juu ya maisha yake. Roho za wafu ninafuta kwa damu ya Yesu aliye Bwana wetu. Mahali kokote likaunganishwa, hata ingekuwa kwenye familia, ninafuta kwa damu ya Yesu. Ninatamka jambo jipya, ninatamka historia mpya kwa damu ya Yesu. Ninatamka historia mpya kwa damu ya Yesu. Ninafuta kila alama ya laana iliyowekwa juu ya Kaini, ninafuta. Huyu sio Kaini, hata angekuwa uzao wa Kaini. Upo Mungu unayetupa neema kwa njia ya Kristo. Ninatamka neema. Yamkini wazazi wake hawakuwa wameokoka, lakini yeye amechagua kuokoka. Ninatamka neema kwa damu ya Yesu. Ninatamka neema kwa damu ya Yesu. Hautauawa na laana ya Kaini, nakataa. Ninavunja na bomoa na tokomeza. Ninafuta, Bwana umenipa mamlaka. Ninafuta kila alama, ninafuta kila alama kwa damu ya Yesu. Ninafuta kila alama kwa mamlaka niyopewa. Chochote kilichotamkwa juu yake natamka neema. Kama kuna laana ya kufilisika na umaskini nafuta, ninafuta. Bwana amenipa mamlaka, ninaitangaza neema. Bwana umenipa mamlaka, umenipa mamlaka juu ya kila roho. Najua kuna watu walianza kupambana na wewe, wanasema nawezaje kuinuka ghafla kwenye mtao? Anawezaje kuinuka na viwanda? Anawezaje kuibuka na gari? Leo ninawapiga laana za wachawi, laana za wanadamu ninafuta. Achia neema yake. Achia neema yake, achia nyota yake mnaanza kufifiza, achia na kubomoa kwa damu ya Yesu. Mnasema nainukaje na viwanda, mnasema nainukaje kwenye mtaa na magari. Nasema kwa damu ya Yesu aliye Bwana wetu, laana isiyo sababu haitampata, laana isiyo na sababu haitampata, laana ya kichawi isiyo na sababu haitampata. Ninatamka kwa mafuta kinabii na ikuhani, ninatamka kwa mamlaka niyopewa, laana ya kishirikina uliofanyiwa ninakataa kwa mamlaka niyopewa. Bwana amenipa mamlaka juu ya kila madhabahu. Laana isiyo na sababu haitampata mwanamke huyo, haitampata mwanamke huyo. Laana isiyo na sababu haitampata. Ninapinga kwa damu ya Yesu aliye Bwana wetu. Laana isiyo na sababu haitampata, ninakataa. Ninavunja na bomoa. Bwana amenipa mamlaka. Ninafanya vita na wote waliomlaani, hata ingekuwa alilaaniwa na babu zake, ninafuta. Bwana umeniambia niwatamkie neema watu hawa, umeniambia niwatamkie baraka, laana ziondoke. Umeniambia nifute maneno yaliyotamkwa makaburini, yaliyotamkwa njia panda kwenye mapango. Nami ninafuta laana ya uganga, ninafuta laana ya wachawi wa kibirizi, ninafuta maneno aliyoyatamka juu yake, hiyo laana iliyowanya mikataba ya giza ninavunja na bomoa. Umenipa mamlaka. Laana ya magonjwa inaondoka, laana ya magonjwa inaondoka, laana ya magonjwa inaondoka, laana ya magonjwa ya mama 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 yandalia kata rabakulia bosho lia bosho lia bosho lia bosho ya pa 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 pa. Ninafuta laana ya magonjwa juu yake kwa damu ya Yesu. Nafanya operation kwa mamlaka niyopewa. Ninaondoa laana ya kutokufanikiwa inayokula mtaji. Ninafuta hiyo laana kwa damu ya Yesu. Ninafuta hiyo laana kwa mamlaka niyopewa. Laana iliyotamkwa ya kula mtaji nakataa. Unasema hata angepewa fedha kiasi gani zitaisha. Ninafuta hayo maneno, nafuta hiyo laana ya kutokufanikiwa. Ninafuta. Bwana umenipa mamlaka, ninang'oa, nang'oa. Bwana umenipa mamlaka, ninafuta. Nafuta kwa damu ya Yesu. Ninafuta ukafanikiwe. Nafuta hiyo laana kwa damu ya Yesu. Nafuta laana ya kutokutajirika. Wengine wanatajirika kwenye familia, wewe bado wanauliza maisha yako, wanaambiwa bado yako pale pale. Ninafuta kila roho iliyosimama, nafuta kila mzimu uliosimama, ninafuta kila roho iliyosimama, Ninafuta kila roho iliyosimama, ninafuta laana ya kifamilia iliyosimama, ninafuta laana ya ukoo iliyosimama. Anasema utafanikiwa, ninafuta, nafuta. Bwana umenipa mamlaka, ninafuta kwa damu ya Yesu, wanao wakafanikiwe. Huyu anayesababisha akikutumia fedha wanaharibikiwa, ninafuta hiyo laana ya kutokusaidiwa, ninafuta hiyo laana ya kutokusaidiwa, nafuta hiyo laana ya kutokusaidiwa. Mtu akikusaidia anaharibikiwa na kataa, wanaokusaidia wanaharibikiwa na kataa, ninapinga. Wanaokusaidia kuharibikiwa na pinga, na bomoa, na vunja, na tokomeza, na washa moto mara saba, achilia nyota yake. Anaposaidia wanaomsaidia wakafanikiwe, ili wakazidi kumsaidia. Hiyo roho inayopinga ninavunja na bomoa kwa jina la Yesu aliye Bwana wetu na Mwokozi. Ninafuta kwa mamlaka niliyopewa, natamka neema yako, ninatamka mkono wako wenye nguvu kwa damu ya Yesu aliye Bwana wetu. Nafungua maisha mtoto, kila laana iliyotengenezwa juu yake ninaifuta. Nafuta Bwana, umenipa mamlaka. Ninatamka neema yako, mkono wako wenye nguvu. Ninatamka wingu lako, natamka neema yako kwa damu ya Yesu. Ninafuta kila kilichoandikwa juu yake kwa mamlaka niliyopewa. Nafanya vita na wote wanaofanya vita naye. Kila laana ya kuharibikiwa naifuta. Ninafuta kila laana iliyotamkwa juu yako. Laana ya kufanywa msukule ninaibomoa, navunja, natokomeza, na haribu. Laana ya kufanywa msukule ninapinga kwa mamlaka niliyopewa. Nafanya vita na wote wanaofanya vita naye. Laana ya kutumikishwa kama sea ninapinga hiyo madhabahu kwa damu ya Yesu aliye Bwana wetu. Hautatumikishwa kama msukule wewe.